Kuunguruma simba jike, lakini dakika 3. Karibu.
Asante sana Katibu Mkuu, ndugu mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar, makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Naomba tusalimiane kwanza. Weka mkono wako juu namna hii. ACT Wazalendo, taifa la wote, Zanzibar moja, ZanzibarMpya, MamlakaKamili. Asanteni sana ndugu wana Kigoma. Kama nilivyotambulishwa na katibu mkuu, kwa majina naitwa Janet Joel Rithe, mwenyekiti wa kina mama Tanzania ACT Wazalendo. Na mimi nichukue fursa hii kuwasalimia na kuwapa salamu za wanawake wote. Sisi ACT Wazalendo tunapotimiza miaka 10 ina maana kubwa kwetu. Miaka 10 hii tumepita kwenye changamoto nyingi, lakini pia tumepita kwenye mafanikio makubwa. Na mafanikio haya yana maana ya kwamba ACT Wazalendo tutaendelea kuwa sauti yenu, kuwapigania Watanzania wote bila kujali itikadi zenu. Ndugu mwenyekiti wa chama, wanawake wa Tanzania ndio wenye changamoto nyingi kwenye huduma mbalimbali wanazozipata kwenye nchi yetu, hasa huduma ya afya. Kwenye huduma ya afya, kina mama hawa wanapitia madhira ya kukosa huduma bora kwenye hospitali na vituo vyote vya afya ambavyo vimefunguliwa Tanzania, yanakuwa ni majengo na hakuna tiba kwa ajili ya kina mama hawa. CCM imechoka kukaa madarakani kwa sababu haiwezi kujali raia wake. Na hapo nyuma tulitarajia mara baada ya kupata rais ambaye ni mwanamke, tukatarajia wanawake wote tumepata ukombozi. Lakini niwaambie, kuwa na kiongozi ambaye hawezi kujali sio wakati sahihi wa kuendelea kukitazama Chama cha Mapinduzi. Wakina mama hawa ndio wengi wajasiriamali. Wakina mama hawa ndio wanaumizwa na mikopo kandamizi, kausha damu ambayo hawalali mchana na usiku. Nimemsikia mwenyekiti wa mkoa akizungumza kufungwa kwa ziwa Tanganyika kwa kipindi cha miezi 3. Hii ni adhira kubwa sana ambayo itaenda kuathirika na kufungwa kwa ziwa hili. Na mtu wa kwanza atakayeathirika ni mwanamke wa Kigoma, kwa sababu uchumi wa Tanzania kwa asilimia kubwa unaongozwa na wanawake. Sasa basi, ACT Wazalendo tutaendelea kuwa sauti ya Watanzania ili kutengeneza mazingira mazuri ya wanawake kuweza kufanya biashara na kujipatia kipato. Na ndiyo maana basi, kwa mfano huo huo, sisi ACT Wazalendo ambapo ni chama mbadala, tulianzisha SACCOS ya wanachama. Wangapi wanaijua? Wangapi wanaijua? SACCOS hii ya wanachama tukiendelea kuitumia wanachama wa ACT Wazalendo, itakuwa ni ukombozi wa sisi kupata mikopo isiyokuwa na riba, na itakuwa ni ukombozi wa sisi kuto kunyang'anywa magodoro yetu, friji zetu na viti vyetu pale tunapoenda kukopa mikopo yenye riba kubwa. Tuungeni mkono ACT Wazalendo, tuendelee kuwa sauti yenu. Baada ya kumaliza sherehe hizi za miaka 10, nataka watu wote na wanawake wote wa Tanzania wajiunge na ACT Wazalendo ili tukafanye mabadiliko kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Asante Simba Jike, asante sana.
Asante sana Katibu Mkuu kwa ajili ya muda.
Umetisha sana.